Maana makanisa yetu ya siku hizi utakuta mchungaji anakuambia tuombe, ila anaposema tuombe, yupo pale mbele anaangalia hivi ni mtu gani leo kutoka naye, ni mtu gani leo kwenda kuzini naye. Hawa ndio wachungaji wa siku hizi wenye haya makanisa mtindo. Utakuta tuombe, afu utakuta mchungaji unanena kwa lugha. Wewe sio mchungaji, wewe sio nabii, bali wewe ni malaya, ni malaya kabisa wewe. Maana utakuta mchungaji anasema ta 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 lelelele. Wewe ni nani, mchungaji au ni tapeli wewe? Maana saa hizi wanadamu waumini 5,000 wanalisha mchungaji mmoja, lakini Yesu alilisha watu 5,000. Sasa sijui yeye alikuwa ni mchungaji au ni muumini mpaka akalisha hao watu wote. Maanake hao watu wote 5,000 walikuwa wachungaji, sijui hao wachungaji wa siku hizi mimi siwaelewi kabisa. Nakaa kanisani kufanya malaya tu, nakaa kanisani kufanya mambo ya ajabu ajabu ambayo mnajua wenyewe. Utakuta unaingia kanisani unakuta kapu la mama mchungaji, ambalo hilo kapu sijui la waumini wanatoa sadaka ili wamnunulie nguo mama mchungaji, sijui waumini wanatoa kwa ajili ya nini. Na hayo makanisa hawatoi vikapu vyote, wanatoa kikapu kimoja kimoja, kwa hiki cha mchungaji fungu la 10. Akishatoa sadaka zote, utakuta mchungaji anasimama pale mbele anakazia kabisa, toa fungu la 10 ubarikiwe, toa hilo fungu la 10 ubarikiwe, maana Bwana yu pamoja nawe. Tena nakwambia sikiliza nikutajie na namba yangu ya Mpesa, sikiliza nikutajie na hii namba yangu ya Tigo Pesa. Tunaanza na Airtel Money hapa, 07 8 ngapi? 1089118. Sasa hapo hilo ni kanisa au ni wachungaji wameamua kuja kuanza kuwadai sadaka waumini? Ila kwa mimi hapo nasema hakuna mchungaji hapo. Utakuta kwa mchungaji kamesema pale mbele kanasema we, hey, leo jamani fungu la 10, fungu la 10, tweni mubarikiwe, tweni fungu la 10, tweni ili mbarikiwe wanadamu, maana ukitoa fungu la 10 utabarikiwa. Wewe haipo hiyo. Tena huyo mchungaji anakushauri vitu ambavyo havipo duniani. Toa fungu barikiwe. Unapewa sadaka huko na malaya wako napeleka kanisani. Hivi unafikiria hiyo sadaka Mungu hataiona? Maana Mungu yeye anahitaji mioyo iliyopondeka, ila sio wachungaji mnahitaji fedha. Mnafilisi wajane, mnakula kwenye nyumba za wajane. Wachungaji, wachungaji, hii ni laana moja kubwa sana, na huu ni moto wenu wa milele. Na hapa ni jehanamu kabisa, hakuna hata sehemu ya kutorokea. Poleni sana wachungaji, ila mjua kwamba hakuna mchungaji mwenye tabia ambaye atapona. Na nikiona mchungaji umepona, mi nimeenda mbinguni nimekuta mchungaji ambaye najua kabisa tabia yako. Najua huku sio mbinguni, ni motoni kabisa, tena na kutoroka na kuacha peke yako hapo hapo.